Kuna umuhimu gani wa msaada wa kitaalamu wa kisaikolojia kwa watoto, hata kama wazazi wanaona kwamba hali si mbaya sana kwa hawa watoto?
Tuna wadau wengi ambao mara nyingi wanahusika na misaada mbalimbali, lakini pia kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa anapata nafasi ambayo ni salama kwake. Mtoto anapokuwa anapata sehemu salama, kwanza hiyo ni huduma nzuri sana ambayo inamtengeneza kumfanya kuona kwamba sasa yuko sawa na yuko salama, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikamtokea. Lakini wakati mwingine kuna haya majanga ambayo yanatokea kama haya ambayo yanatokea kama ajali, wakati mwingine tunaweza tukasema ya ghafla ambayo mtu hakutegemea. Lakini wapo wadau ambao mara nyingi wanashughulika nayo mambo. Kwa mfano viongozi wa serikali za mitaa hawa pia wanahusika moja kwa moja, ambao tunaweza tukawatumia kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa katika eneo hilo, lakini pia kuwasaidia kwa watendaji pia wapo watu wa sheria, kwa mfano kwa wale ambao watoto waliopitia masuala ya ukatili au madhila ya ukatili wa kingono na masuala mbalimbali ambayo wanaweza wakaweza kupata msaada zaidi. Kwa sababu ili kabla ya kuingia katika swala zima la kumsaidia mtoto kisaikolojia, ni vema pia zile sehemu husika ambazo tunaona kwamba angeweza kuzipata, kwa mfano kama masuala ya kiafya, pia kama kuna sehemu ambazo ameathirika kimwili, anaweza akapata kwanza huduma hizo, alafu na mambo mengine anaweza akaweza kuendelea zaidi. Kwa hiyo nafikiri hata jamii pia inapaswa kuwa katika mlongo wa namna hiyo, inaweza kusaidia kwa watoto hususani wale ambao wamepitia majanga kama hayo, ili kumfanya sasa na yeye aone kwamba sehemu zote katika sehemu hizo zinamfanya mtoto kuwa sawa, lakini pia zinampelekea na yeye kuona kwamba niko sehemu salama.
Karibu sana Dr. Leticia.
Asante. Kwa majina naitwa Dr.
Habari.
Leticia Baltazari, ni mtaalamu wa afya ya akili na psychology, napatikana manispaa ya Moshi, lakini kituo changu ni Majengo, kituo cha afya.
Naam, tunashukuru sana kwa nafasi yako ya kuweza kushiriki kwenye mjadala huu hapa, lakini kikubwa tunaangazia namna ambavyo tunaweza kuwasaidia watoto walioathirika kisaikolojia kuweza kurejea katika hali ya kawaida kiafya. Labda kwa uchache sana tungeweza kusikia kutoka kwako juu ya athari za kiafya ambazo huwa zinawapata watoto baada ya kuathirika, tukiangalia kimwili, labda kiakili au kisaikolojia.
Okay. Moja kwa moja nikianza kusema, kwa sababu nianze tu moja kwa moja kwa kusema matatizo ya kisaikolojia pamoja na afya ya akili yanawapata watoto, lakini tu ni pale tu wazazi hawatambui kwamba hii ni changamoto ya afya ya akili ambayo imetokana labda huenda na sababu fulani fulani ambazo zimeweza kusababisha. Kwa akili, mtoto anaweza kupata matatizo ya wasiwasi kwa mara kwa mara. Wasiwasi, tunavyosemea wasiwasi, mtu anaweza akachukulia tu wasiwasi wa kidogo kidogo, lakini kuna ule wasiwasi ambao umepitiliza wa mara kwa mara. Mtu anaweza akawa anaogopa hata mzazi wake anamuogopa pia kuwa naye karibu, yani kuwa naye close, anaogopa kumuelezea changamoto yoyote, kumbe kutokana ametendewa kitu fulani, unaelewa. Lakini si hicho tu, anaweza akapata ugonjwa wa kusahau. Lakini si hilo tu, mtoto anaweza akapata ugonjwa wa kutokutulia. Sisi kitaalamu tunaweza tukaita attention deficit hyperactivity disorders, ambapo mtoto hawezi kutulia. Hususani kuna yule mtoto wa kuanzia miaka 3 mpaka miaka 10 hapo anaweza akapata hiyo changamoto ya kutokutulia tulia, hawezi kukaa sehemu moja. Lakini si hicho tu, anaweza mwingine akapata ugonjwa wa autism. Autism hatusemi tu kwa watoto wale wadogo wadogo tu, no, tunaweza tukasema pia hata kwa watoto wale ambao wameweza kupata changamoto ya kisaikolojia au afya ya akili, akashindwa kuinteract na mtu mwingine au kuweza kuzungumza na mtu mwingine kwa ukaribu. Lakini si hicho tu, kuna tatizo lingine, trauma au stress, ambazo mtoto anaweza akazipata kutokana na changamoto ambayo amefanyiwa kipindi cha nyuma. Aidha tukisema labda amepata changamoto ya kubakwa SA, kwa hiyo anaweza akawa anapata trauma, unaona, inajirudia rudia, maumivu, anakuwa anaumia, saa nyingine mpaka inampelekea kulia. Lakini pia anaweza akapata msongo wa mawazo ambao kitaalamu sisi hatuwezi kujua direct, wazazi au walezi hawawezi wakafahamu kwamba mtoto ana changamoto ya msongo wa mawazo. Unaona, sisi wataalamu tunaweza tukatambua huyu ana tatizo la msongo wa mawazo, kwa sababu msongo wa mawazo uko wa aina nyingi.
Na labda mzazi au mlezi anapaswa kuchukua hatua zipi pale anapogundua kwamba mtoto ameweza kuwa na hizo dalili ambazo zinampelekea kuonekana kwamba ana athari hii ya kisaikolojia?
Okay. Moja kwa moja wazazi wao hawawezi wakatambua direct. Watoto wetu wengi sana wanasoma shule. Kwa hiyo wa kwanza kutambua ni wale wanaowakea, tuseme walimu au wanaowazunguka.
Kwa haraka zaidi, wale wanaweza wakatambua kwa kikubwa zaidi, kwa sababu nowadays wazazi wengi wamekuwa wanafanya shughuli zao za tofauti tofauti, wanarudi jioni, hawatambui kwa haraka zaidi. Lakini wao wanaweza wakaona dalili mojawapo, mtoto anaweza akabadilika tabia. Sijui tunaelewana hapo?
Ndio.
Tabia ya mtoto. Kila siku namuona mtoto wangu anaamka asubuhi na kutaka kwenda shule, au anataka kufanya kitu fulani, au anakuambia mama hivi, unaelewa. Lakini sasa tabia inaanza kubadilika ghafla, mtoto labda hatulii, mtoto hataki kusema na wewe, mtoto analia, unaelewa, mtoto hataki kulala, mtoto hawezi kula vizuri, unaelewa. Mtoto unaweza ukamchukua mtoto anaumwa labda malaria, maana tushazoea uweza mtoto anaumwa malaria, unaelewa, au anaumwa UTI au magonjwa mengine, unaona, ya physical. Lakini kumbe mtoto pia anaweza akashindwa kula, anaweza akashindwa kulala vizuri kama anavyolala siku zote, anaweza akawa analia tu pasipo sababu, ukasema huyu mtoto ni nini, unaelewa. Kwa hizo ni dalili za awali, lakini pia kubadilika tabia ni dalili kubwa sana, ambayo kila siku tabia ya mzazi ambaye amezoea mtoto wake inakuwa inabadilika.
Na tunazungumza kwa habari ya huyu mtoto aliyepitia changamoto hii za kuathirika kiafya au kisaikolojia. Pengine ni upi umuhimu wa uchunguzi wa mara kwa mara kwa mtoto wa aina hii?
Uchunguzi wa mara kwa mara ni lazima kwa mtoto wa namna hii, kwa sababu pia inamjengea uimara wake, yani tunaita progress inakuwa ni nzuri, kwa sababu tulivyokuwa naye awali, mara ya kwanza labda halikuwa na changamoto tuseme ya kuogopa, lakini akikutana na mtaalamu kama mimi nikakaa naye nikaanza kumuelezea ni hivi, ni jambo ni la kawaida, utakaa sawa, tunajua sisi tunavyofanyaga therapy zetu, unaelewa. Sasa kila mara anapokuwa anakuja tunaita follow up au uchunguzi wa kila mara, ile tunaangalia progress yake, is it good or bad, yani ni nzuri au anaendeleaje, ili tufanye hatua nyingine, kwa sababu kila anapokuja mtu au mgonjwa mwingine tu, achilia mbali au waathirika wa hivyo, mgonjwa yote yule, tunaangalia maendeleo yake ni yapi, tunaangalia leo tunaweza tukamfanyia kitu gani kingine kipya atokane na pale mara ya kwanza alipokuwepo. Kwa hiyo hiyo ni ya muhimu sana ya mara kwa mara yeye kuja hospitali, kwa sababu tunachunguza vitu tofauti tofauti ya mara ya kwanza alivyokuwa navyo na sasa hivi anaendeleaje.
Na katika eneo hili la utoaji wa huduma za afya kwa watoto ambao wanapitia hii changamoto, pengine tuweze kujua kwamba mafanikio ni kwa kiasi gani, na labda pengine kama ziko changamoto ni zipi ambazo zinakwamisha wengi kushindwa kurejea katika hali ya kawaida?
Mafanikio yako ni makubwa sana pale tu ndugu, familia, wazazi wakitambua mapema, kwa sababu utambuzi wa haraka zaidi ndio matokeo mazuri zaidi. Tunasemaga ile awali, yani kuchunguzwa ile early intervention na diagnosis ni kitu cha muhimu sana. Uchunguzi wa awali ni mzuri zaidi na kupata matibabu ya awali ni mazuri zaidi, progress yake inakuwa ni nzuri zaidi, yani matokeo yake yanakuwa ni mazuri zaidi na uponyaji wake unakuwa ni wa haraka zaidi, na wengi sana wanakaa vizuri sana kwa sababu wamechunguzwa kwa haraka zaidi. Lakini pale tu wanapokuwa labda hajaja kwa wakati ambao unaostahili, yani kwa haraka, yani unajua mara nyingi sana matatizo ya namna hiyo, watu wengi sana wanaficha watoto, watu wengi sana hawataki kuweka wazi watoto, unaelewa. Kwa sasa hiyo ndio inalisababisha watu kutokupata huduma ambayo nzuri kwa uponyaji wa mapema.
Labda kwa ufahamu tu ndani ya jamii yetu, katika maisha haya tunayoishi kwenye familia zetu hizi, kuna vitendo gani ambavyo mara nyingi huwa vinamuingiza mtoto kupata athari hizi za kisaikolojia na kiafya?
Okay. Matatizo kama kubakwa, kulawitiwa, kutokukewa vizuri na wazazi, mzazi kuto kumsikiliza mtoto wake kwa ukaribu zaidi, yani kutokuwa attach, yani good attach na mzazi na mtoto wake, pia vinaathiri sana. Lakini si hivyo tu, kuna magonjwa tunayo mengi sana. Mtoto anaweza akawa amezaliwa na tatizo la namna hiyo, unaona, labda anaweza akawa amezaliwa na tatizo la autism, kutokuweza kuzungumza, au mental retardation, kutokukua vizuri. Tunawaona watoto wengi hawakui vizuri, kwa kama wamepata cerebral palsy, hiyo tunaelewana hapo, yani wanakuwa kama hawakui, wanakuwa vivi, ni yule mtoto wa kumbeba wa kufanya nini, unaona. Kwa hiyo sasa mara nyingi sana hizo zinawaathiri kisaikolojia, vile anavyozidi kukua, akiona mwenzie amekuwa kiaina fulani, mbona mimi sikui hivi, inamuathiri kisaikolojia na yeye pia. Au vile amefanyiwa raping, sasa watu wanaanza kusema yule alibakwa nini, kwa sababu hatuna utamaduni wa kuweza kuficha nani zetu hisia. Watoto wanaweza akakutana na mtoto mwingine, yule ndo alifanyia kitendo hichi, yule ndo alifanya hivi, kwa hiyo inamwathiri yule mtoto Hiyo tunamwathiri sehemu kubwa sana. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo ni vitu kama namna hiyo.
Na tunadhani kwamba jamii yetu inachukua jukumu kubwa la kuweza kuwafikia watoto na kuwapatia misaada ya kuwarejesha katika hali ya kawaida.
Kwa asilimia chache sana, niseme labda kwa asilimia 30 sana, labda maybe asilimia hizo chache sana. Tunafanyaga kwa uchache sana kwa sababu hatuna watu wa kuweza kutusupport kwa kiasi kikubwa. Unaelewa? Serikali ina mambo mengi sana, lakini sisi tunapenda sana yani iweze kusapotiwa kwenye huo upande, kwa sababu watoto ndio sasa hivi, unaelewa? Kwa tusipotengenezwa vizuri tukiwa wadogo, hatuwezi kuwa wakubwa, hatuwezi kupata viongozi, hatuwezi kupata wataalamu kama sisi tusipowajali wakiwa wadogo. Kwa hiyo nadhani serikali ifanye jukumu kubwa sana la kuweza kuwanani watoto kupitia, tuwe na program mara kwa mara mashuleni, tuna program kama hivi kuna vyombo vya habari, tuwe na program mavyuo, sehemu kubwa sana, kwa sababu vyuoni ndio wale wanaokuja kutuzalia watoto sasa hivi. Kwa hiyo pia nao watambue.
Asante.
Sasa kwa mtaalamu wa saikolojia, kuna umuhimu gani sasa msaada wa kitaalamu wa kisaikolojia kwa mtoto?
Vizuri, kuna umuhimu mkubwa sana kwa watoto kuweza kupata msaada huo, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, wanapokuwa wanakosa msaada kuna matokeo mabaya yanapokuja mbele. Na mwisho wa siku ndo tunasema kwamba watoto hao wanapokusanya mambo wanakuja kulipiza visasi huko mbeleni. Kwa hiyo kuna msaada, kuna umuhimu mkubwa sana kupata msaada. Kama alivyosema mtaalamu aliyopita kwamba kuna mambo mbalimbali ambao wanapaswa kufanyiwa, kwa mfano kupata nafasi ya kusikilizwa zaidi kile ambacho walichokipitia. Nilisema hapo awali kwamba ni moja ya tiba ya kuweza kumsaidia mtoto anapokuwa anapata nafasi ya kuzungumza. Lakini kama mtoto atakosa nafasi ya kupewa ya kuzungumza, ni inamsababishia kuathirika zaidi, kwa sababu hajapata watu gani ambao wanaweza kuwa nao na kuweza kupata nafasi ya kuwasikiliza.
Okay.
Wazazi watengeneze nafasi ya kuwasikiliza watoto wao mara kwa mara. Kama nilivyosema hapo awali, mara kwa mara wazazi wapate nafasi, hata kama anafanya kazi anajishughulisha, lakini watenge muda mzuri ambao watakuwa wanawapa watoto wao nafasi ya kuwapa uhuru kuzungumza kile ambacho wanatamani kuzungumza nao.
Lakini katika maisha na malezi ya mtoto kuna kila kitu kinakuwa na kiasi.
Naam.
Katika maisha ya malezi kwa mtoto kila kitu kinapaswa kuwa kiasi.
Ndio.
Kama ni upendo kiasi, kumtandika kiasi, kuzungumza naye kwa kiasi, ama hivyo vitu havipo.
Yes. Kwanza kwa sababu kwa mfano ndo narudi pale kwamba upendo ambao utakaompa mtoto, nafikiri ukisema kwamba kwa kiasi kwamba hapa hichi kinatosha kipimo chake mimi sioni, kwa sababu upendo huwa mara nyingi ni kitu ambacho ni endelevu.
Okay, nimerejea ile kauli yake kwamba upendo, namna ambavyo unamlea mtoto ndivyo ambavyo anakuwa unamlea katika mapenzi, upendo, kuzungumza naye.
Yani ndio mapenzi ya
Baadaye tunakuja kushuhudia watu ambao wanakuja kuumizwa wakiwa watu wazima, wengine wanachukua hatua za kujiua, kujidhuru kwa sababu tu wamekuwa watu wazima, wamekulia katika upendo, wamekuzwa katika upendo, wakija kukosa ule upendo basi wanakuwa wanajidhuru.
Inakuwa ni na ya, unachokisema ni sawa, na ndio maana tunasema kwamba kuna kila kinakuwa na mipaka. Mipaka yake. Ndio maana nasema hata hizo adhabu ambazo zinatolewa zinakuwa na mipaka yake.
Okay.
Okay.
Kwa sababu unapokuwa unampa mtoto adhabu mbele za watu, huwa pia ni rahisi kumwathiri kisaikolojia.
Okay.
Lazima umuite uzungumze naye kwamba hichi kitu ulichokifanya sio sahihi na sio sawa, lakini nitakuadhibu labda kwa kufanya, kwa sababu adhabu sio tu fimbo wakati mwingine. Sio fimbo. Wakati mwingine naweza nikakunyang'anya kile ambacho nilikuwa nimekupa, lakini kwa muda kukuona kwamba je, utaanza kujirekebisha na kuwa sawa na kurudishia. Kwa kile ambacho ulichokuwa nacho na kunyang'anya kwa muda, pale utakapokuwa umejirekebisha basi nakurudishia. Lakini pia adhabu nyingine sio lazima tu fimbo.
Okay.
Watu wamezitengeneza katika kwamba lazima ni viboko na kuchapa namna hiyo. Kama unakumbuka hapo nilisema kwamba adhabu ukampa mtoto akawa na alama ni hatari sana kwake, kwa sababu lile kovu anatembea nalo na aliishi kila wakati anakuwa akilitizama. Lakini adhabu unaweza ukampa yoyote tu ikawa ni positive, kwamba ulikuwa bana una baskeli nilikununulia, lakini kuanzia sasa hivi nitaifunga, sitakupa mpaka nitakapokuona sasa umejirekebisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Hiyo ni adhabu nzuri.
Matendo yaliyonifanya mpaka nikajisikia vibaya, kuna siku hiyo aliamka, mama alikuwa ndani, alikuwa na mtu wake. Baada ya kukaa, mtoto akatoka akasema kwamba bibi, naomba twende mkamuone mamangu amekufa. Tukajiuliza mtoto amekufaje na ni mama amekufaje?
Tukasogea, kusogea kufika pale, baada ya kuchungulia tukakuta yule mama sio kwamba amekufa, ni kwamba alizidiwa nguvu. Basi pale nikabidi nirudi nyuma. Baadaye nikaenda nikakaa nikafikiria nitafanyaje. Ndo nikaja nikakutana na huyo rafiki yake, nikaja nikamueleza kitendo kama hicho. Yule rafiki yake akaniambia mimi huwa nafanya mambo kama hayo na watoto, sio na mtoto mmoja, yeye bora na mmoja. Lakini mimi watoto wangu niliwapeleka kwa mama yangu. Kwa hiyo watoto wangu hawajui kwamba mimi nafanya nini, isipokuwa kweli hiki mimi pia kinaniumiza. Basi yule dada ndio akachukua hatua akanitafutia ile namba. Nikaja nikawa na ile namba, nikasema ngoja nikipata muda nitafute jinsi ya kumpata huyu baba. Ndio nikatafuta jinsi ya kumpata huyu baba, nikampata baba huyu. Lakini kiliniumiza sana, na ninakisema mpaka leo kwamba naomba kiwe angalizo sana kwa wazazi, kwa sababu mtoto wa mwenzako ni sawa na kwako. Unapoona mtoto wa mwenzako amefanyiwa kitu kama hiki, sio kwamba wengine walikuwa hawaoni, ni kwamba watu wengine walikuwa pia wanaona, lakini kuna ule woga. Mtu anasema nikisema nitaonekana mimi nimesema. Lakini mimi nilijivua, nikasema hapana, potelea mbali, litakalofanyika lifanyike. Ndio nikachukua hatua hiyo na maamuzi hayo.
Na pengine katika kuchukua hatua hizi, kuna mahali ambapo ulipata kikwazo pengine hata kutoka kwa mzazi huyu ambaye alikuwa kwenye matendo haya?
ndio Sikupata kikwazo chochote kwa sababu hakutambua kwamba huyu mtoto alichukuliwaje. Kuna huyu baba alijuaje mpaka kufikia hatua kuja kumchukua.
Okay.
Kwa hiyo hakukitambua.
Maisha ya huyu mtoto kwa sasa yakoje?
Maisha ya huyo mtoto, nishakutana na huyo dada ambaye alinipa hiyo namba, ananiambia akimuuliza mamake anasema yuko kwa baba anasoma. Ananiambia anakimbilia kwenye darasa la 6 la 7.
Kuna badiliko lolote kwa mzazi, kwa sababu bado anabaki kuwa mama mtoto mwenyewe?
Mzazi alifikia hatua siku moja walikuja, sijui ni watu wa dini gani, wakaja wakamchukua yule mzazi. Alikuwa ni mzungu, sijui na nani. Nadhani walikuwa wanapita kipindi hicho kuwasaidia saidia watu wa aina hiyo. Sasa tukapata taarifa kwamba amechukuliwa, amepelekwa kwenye kanisa fulani. Lakini tulipata taarifa baada ya kukaa kupata taarifa kwamba kapelekwa kwenye kanisa fulani, kuna kipindi akatokea tu ghafla tu vup. Tukamwona yule mzazi kipindi hicho alikuwa amekonda, lakini akanenepa kwa sababu kule alikuwa ni kula, anakula vizuri, anakaa vizuri. Lakini sasa tukaja tukajiuliza kwamba sasa tena ndio huyo ameanza kutoroka kuonekana mtaani, hali yake itarudi kama vile vile, lakini ni bora irudi hali yake hivyo hivyo, lakini yule mtoto alishatoka katika mazingira yale.
Na labda pengine changamoto hiyo ambayo ilikwenda kuleta athari kwa mtoto, uligundua kisababishi ni nini hasa?
Ndio. Niligundua kisababishi kwa sababu niliona yule mtoto mara anafikia mahali ananyong'onyea, alafu sasa unajiuliza yule mtoto anakula saa ngapi? Maana mama akija hivi dakika 2 huyo ametoka. Akikaa dakika fulani hivi unashangaa huyo muda umefika jioni huyo ameshaondoka. Kwa hiyo yani ikawa inaniathiri, najiuliza tunafanya kumsaidia yule mtoto hata kumpa chakula, lakini sasa nikaangalia ile hali kwa kweli haikunivutia.
Kuna namna wanajamii wamekuelewa katika hiki ambacho umekifanya na au wamejifunza ukitizama na kutathmini wewe binafsi?
Wanajamii sidhani kama kuna aliyetambua kwamba mimi nilifanya hivi zaidi ya familia yangu.
Okay.
Kwa sababu sikuongea lolote, mimi nilichokifanya nilifanya mimi kama msaada kutoa.
Okay. Sawa sawa. Mmoja huyu kaandika ujumbe wake, akatusalimia hapa studio na akasema yeye kuhusiana na kisa cha kuathirika kisaikolojia, anasema alipata mwanaume ambaye alimpa ujauzito, sawa, akiwa kwao nyumbani kwao, kwa wazazi, na akiwa nyumbani kwa huyo mwanaume, lakini baadaye anasema kwamba akarudi kwao.
Nyumbani, yani kwa wazazi.
Sasa alivyojifungua ndio mama yake akawa anapiga simu kwamba anatoa taarifa kwamba amejifungua huyu binti, na baada ya hapo vitu vikatumwa kama lishe ya uzazi, na kwa sasa mtoto anamtunza peke yake, ila mama yake anamsumanga sana mtoto wake. Umeelewa hicho kisa? Kwamba mama ambaye ndo bibi wa mtoto sasa masimango kama kawaida.
Anamsimanga mjukuu.
Masimango Yanaendelea.
Mama hataki mjukuu.
Umesikia hiyo eh? Anamsimanga huyo mtoto wake. Na katika hilo anaendelea kusema kwamba wanadai kwamba mtoto akishakuwa mkubwa anarudi kwa baba yake, na wakati kipindi akiwa hata mjamzito hakupata msaada wa aina yoyote ile, hadi anaumia sasa kila siku, hadi kuna saa anajiwazia kwamba do, hii ni mbaya sana, aondoe uhai wake. Mama wa mtoto anawaza vitu vya namna hiyo.
Sasa mtoto atabaki katika mazingira gani sasa hapo?
Msaikolojia, kuna namna mtoto hapa anaathirika.
Mama anaathirika, mtoto anaathirika.
Kweli naathirika.
Yes,
Wote.
Wote.
pengine kama maneno haya ya bibi mtu, bibi mtoto anayatoa na mtoto akawa anayasikia. Kuna namna mtoto anapata athari za kisaikolojia hapa.
Ni kweli, ni namna ambavyo mtoto anaathirika kwa kutokana na bibi maneno anayozungumza. Na ndio maana pia tunapaswa kuwa makini sana wakati tunapokuwa tuna watoto, wazazi inawezekana au familia kiujumla, tunapokuwa tunazungumza maneno ambayo yanaweza akaathiri watoto kisaikolojia. Kama hivyo jinsi ambavyo alivyozungumza dada hapo. Ni kweli kabisa mtoto anaathirika kwa maneno ambayo bibi anazungumza, anajisikia kuwa mnyonge, lakini pia anajihisi ya kwamba hana thamani kwa sababu anaona kama vile yeye ni tatizo kuja duniani.
Ndio.
Anatengwa.
Anatengwa.
Anatengwa, ndio. Kwa hiyo hiyo kutengwa, kuna wakati mwingine huwa atajisikia kwamba kwa nini sasa nimekuja duniani, kuliko kuna haja gani? Thamani yake anakuwa anaona hajihisi kwamba ana thamani. Na ndio wakati mwingine inaweza ikapelekea mtoto kuhisi ya kwamba sina thamani ya kuishi, nina uwezo wa kujidhuru, na mwisho wa siku akaweza kujidhuru.
Afanye nini?
Lakini pia sasa kitu cha kufanya ni lazima tuweze kumsaidia mtoto. Lakini pia kuna kitu ambacho mmekisikia hapa kwa mama yake pia mwenyewe.
Ndio.
Ni mama ambaye ameshakata tamaa. Anaona kwamba sasa sina thamani pia kuendelea kuweza kuishi, na mwisho wa siku anaona kwamba siwezi kuendelea. Sasa cha kufanya ni kitu gani? Kwanza kabisa ni lazima kuweza kuwasaidia, hususan kwa mtoto, lakini pia kwa mama mwenyewe. Kupata nafasi ya kuweza kupata sehemu ambayo ni salama kwake, kwa sababu kwanza kwa hali aliyokuwa nayo ya kuweza kufikiria kujidhuru ni mbaya sana. Ndio, lakini pia kuwaunganisha na, kwa sababu hapo alipo lazima kuwaunganisha na watu ambao watampa nafasi ya kumhakikishia usalama wake, kwa sababu hiyo tunasema ni psychological first aid, huduma ya kwanza ya kisaikolojia ambayo ni vema kuitoa kabla ya kuanza sasa kuingia katika swala zima la msaada wa moja kwa moja, kwa sababu mazingira aliyokuwa nayo ya kukubali ya kwamba hali iliyofikia ni hali ambayo ni ya kuweza kujidhuru, sio hali ambayo ni nzuri. Kwa lazima wadau wengine ambao kwa mfano kama huduma za usalama waweze kuingilia kati kwenye swala kama hilo, lakini pia kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kufuatiliwa moja kwa moja kila mara kwa mara, ili kuweza kuzungumza naye na kuhakikisha kuweza kumweka sawa kisaikolojia.
Okay.
Na labda kumsaidia, anaweza akaja ofisini kwetu.
Ya, lakini
Tunakaa naye, tunampa ushauri na tutamuelekeza njia sahihi ya kufanya.
Labda ungemwelekeza moja kwa moja ofisi zilipo.
Okay.
Ofisi zetu ziko Mbuyuni, ofisi kwenye soko kuu lile lililojengwa jipya. Akifika pale ataona kwenye jengo la Golden Crown Hotel.
Okay.
Pale akifika tutamsaidia, tutampa mawazo chanya ambayo anaweza kumfanya akaelewa na akabadilika.
Maisha yakaendelea.
Kwa sababu kuna mmoja juzi tulikuwa naye alikuja, lakini akawa anataka kufa, mara anataka kutoka kwa mume, kamwambia hapana. Tukakaa naye kama masaa matatu, yule mama ameelewa. Nikamwambia kuanzia leo badilika. Badilika, badilika, mbadilishe mumeo.
Okay.
Usije ukajiua. Kwa hiyo amefurahi na ameenda kuanza maisha mapya.
Labda hapa hapa Mama Imakulata, inaonekana kama wabibi na wababu wananongwa sana kiasi ya kwamba huwa wanapeleka hizi nongwa kwa wajukuu ambao ni watoto wadogo na kujikuta wanaoingiza kwenye athari za kisaikolojia.
Ndio. Sio wote. Wako ambao wanafanya hivyo. Wako akina babu ambao hawataki kabisa wajukuu. Wako akina bibi ambao hawataki kabisa wajukuu. Lakini wako tofauti. Mimi mwenyewe binafsi napenda sana wajukuu. Nimekaa na mjukuu wangu form 2 alinichenjia. Hoho, akaingia kwenye kundi la hatari la ajabu sana.
Lakini nilifuatilia, nikafuatilia shuleni, lakini nikamrudisha, nikamvuta, nikamfanya rafiki yangu mkubwa. Ya saa hizi amebadilika, yuko form 3, anaendelea vizuri.
Okay.
Lakini alishafikia kitu ambacho anatoroka shule, wanatoka kwenye fence. Walimu akaniita, jamani, Dani wako bonge sasa amesha kwisha. Nikaambia hawezi kwisha, yani huyu atabadilika tu. Kwa kweli nikamfanya rafiki, nikamsogeza karibu.
Okay.
Yani ilifikia wakati amelala, nilimuitia msaikolojia, nikampeleka kwa mwenda mseke, akamsemesha, nikasema sawa sawa. Nikampeleka kwa polisi dawati, akamsemesha, sawa sawa, bila fimbo.
Okay.
Asante.
Lakini sasa yuko vizuri.
Vizuri. Ni ile kuwa karibu na mtoto.
Kuwa karibu naye,
Sawa.
Yeah.
Mimi naam, niwapeleke sasa katika kurasa zetu zilizoko kwenye mitandao ya kijamii.
kujenga ule upendo.
Instagram, katika posti ambayo basi Mama Anna aliweza kutoa ushuhuda kidogo pale. Tumeona watu kadhaa ambao wametoa maoni yao, na nimeona maoni ya Katango Comedians ambao basi ambaye amejaribu kutafakari kwa kina kwamba mtoto mdogo anaathirika vipi kisaikolojia, na anaongeza kusema si utani huu. Msaikolojia, unaweza ukasema neno hapo.
Sawa.
Ehe.
Kwanza mtoto anaweza kwa haraka haraka, mtoto anaweza akaathirika wakati mimba inatungwa. Lakini pia wakati mama akiwa mjamzito, lakini pia wakati mama akiwa anajifungua. Nimeongelea katika hayo mambo matatu. Kwa mfano ukiangalia kisa cha huyo mama alichokizungumza hapo, wakati amepata ujauzito, lakini kuna maneno mengi ambayo yamesemwa. Kwa hiyo mtoto alianza kukataliwa tangia akiwa tumboni mwa mama yake.
Naam.
Hali hii ambayo pia huwa inamwathiri mtoto kisaikolojia anapokuwa anakuja kuzaliwa. Yapo maneno ambayo yanamfanya na yeye anakuwa hajisikii kuwa na raha. Anakuwa ni mtoto ambaye anamfadhaiko kila wakati. Sasa hali hiyo pia tunaisema kwamba ameathirika kisaikolojia. Kwa hiyo anasema hii si utani, lakini ukweli ni huo kwamba kuna wakati mama mjamzito anaathirika.
Ndio.
Anapokuwa katika hali ya huzuni mama huwa inakwenda kumwathiri mtoto aliyoko tumboni.
Wacha.
Lakini pia hata wakati mtoto anapokuwa anazaliwa, mama anapokuwa anamzaa mtoto katika hali ambayo ni ya shuruba, sio nzuri, sio salama. Huwa wakati mwingine mtoto anapokuwa anazaliwa anakuwa katika mazingira ambayo nayo kwake anajihisi kwamba sio salama. Lakini pia anakuwa ni mtoto ambaye ni mnyonge na ambaye anajiona kwamba amekataliwa.
Mama Mwigani, unatamani kuwa na jamii ya watu kama ninyi katika kuona kwamba mnamuondoa huyu mtoto ambaye ameathirika kisaikolojia?
Ndio. Tunatamani sana jamii ielewe kwamba mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Ukiona mtoto ambaye anateswa, anasulubiwa, anafanya nini, sema, usinyamaze, usiogope, useme kwa nini mimi niseme? Hapana. Yule mtoto ambaye alikuwa analishwa madawa ya kulevya halafu analala, majirani walisema, walichukua hatua wakazungumza, na tukachukua hatua ya kuwashirikisha wazazi wa kijana, maana alikuwa amejifungua tu, ni hawakuweza kuishi kwa sababu vichwa vyao wote vilifanana. Kwa hiyo lakini kijana alikuwa anapenda mtoto, jinsi ya kumlea hawezi. Lakini tuliwafuata wazazi wa kijana, wakamchukua yule mtoto, wakakabidhiwa mtoto polisi na ustawi wa jamii ukishirikiana. Kwa hiyo wakachukua yule mtoto mpaka leo analelewa na bibi zake.
Okay.
Kwa hiyo yule dada kwa kuwa ni mlevi, lakini siku nyingine anavuta bangi afu anakuja. Lakini bibi ulinyang'anya tu yule mtoto, natamani kumuona, natamani kusijui kufanyaje. Naambia lakini wewe huwezi kukaa naye, maisha yako ni tofauti na kulea mtoto. Mwache mtoto wako akue, alafu baadaye atasema mama yangu ni yupi. Kwa hiyo baadaye utasaidika, mtoto yule atakuja kukusaidia. Kwa hiyo jamii inavyonyamaza, jamii hasa wenye nyumba, ukiona mpangaji wako anafanya vitu ambavyo ni tofauti, usiogope, usisite, sema, tuite, tupigie simu. Sisi huwa tunaenda. Mara nyingi sana huwa napenda kumsumbua Olga na Lucy. Olga, Olga njoo, kuna jambo hapa. Olga, jamani mama Imakulata hamna saizi, sijui niko wapi, sijui niko kwenye kipindi. Lakini nawaambia bwana, twende. Tumeshaenda kule, yule baba alikatakata migomba ya mama yake. Tumeenda kule, tunaenda na hawa
Waandishi wa habari.
waandishi wa habari. Yani Moshi FM kwa kweli Mungu awabariki, awalinde, aendelee kuwakuza
Asante sana.
Amina.
kabisa.
Asante sana.
Ndio.
Tumepokea.
Nilitamani kuona jinsi ambavyo tunapaswa sisi wenyewe kuondoa hizo hatari zinazokuingiza watoto katika Athari za kisaikolojia na kiafya kwa ujumla wake.
Ya, kwanza kabisa ili kuweza kuondoa hali hiyo ni lazima kutoa elimu mtambuka kwenye jamii, kwa sababu jamii kama itakosa elimu mtambuka ni ngumu sana kuondoa hiyo hali ambayo imekuwa ikiwa inatokea. Nikiwa na maana kwamba wakati mwingine jamii ni visababishi vya watoto hao kuathirika kisaikolojia. Kwa hiyo ni vema sasa jamii iweze kuwa na elimu mtambuka, kutambua ya kwamba kumbe ninapokuwa ninamuona mtoto katika mazingira haya, au ninapokuwa ninapomfanyia mtoto kitendo hichi, au ninapokuwa nanyamaza kimya kwa kuficha jambo ambalo mtoto huyu labda linamwathiri, kumbe ninatengeneza sumu ya baadaye. Kwa sababu sisi wakati mwingine tunapokuwepo katika malezi tunaamini kwamba unapokuwa na mtoto wa kike ni kwamba kama baba unapaswa kumwandaa kuwa ni mwanamke au mke wa miaka ijayo. Kama ni mwanamume ni baba wa familia ijayo. Kwa hiyo sasa tunaiandaaje familia ambayo tunaandaaje baba ajaye au mama ajaye katika mazingira ambayo ni hatarishi? Kwa mwisho wa siku tutakapokuwa tunaandaa familia baba au mama ajaye katika mazingira ambayo sio mazuri, tunategemea jamii yetu au taifa ambalo lijalo litakuwa ni taifa la namna gani.
Okay.
Kwa mwisho wa siku tunakwenda kupata taifa ambalo au jamii inayokuja itakuwa sio nzuri. Kwa lazima tutoe elimu mtambuka ambayo sio tu kwa watu wachache ambao watakuwa wanaelewa kwamba kuna madhara ambayo kumbe mtoto akifanywa hichi kinaweza kikamwathiri namna hii.